Waandaaji,
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla amesema Watanzania hawana budi kuongeza bidii na mikakati ya muda mfupi na muda mrefu katika kuona lugha ya Kiswahili inaendelea kuwa kimbilio la watumiaji kitaifa, kikanda na kimataifa. Akiyafunga maadhimisho ya siku ya Kiswahili mwaka huu katika ukumbi wa Hazina jijini Dodoma, Mheshimiwa Hemed Suleiman alisema Kiswahili ni bidhaa inayouzika sokoni na tayari imeanza kutumika katika taasisi za kimataifa ikiwemo ile ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi ya Mataifa ya Kusini mwa Bara la Afrika SADC. Amesema hadhi iliyofikia lugha hiyo hivi sasa imefungua milango kwa wataalamu wa Kiswahili kufaidika kutokana na fursa zinazopatikana kwenye maeneo ya ukalimani, tafsiri, uandishi wa vitabu, uhariri na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar alisisitiza umuhimu wa kuendelea kuimarisha zaidi uchumi wa taifa unaokwenda sambamba na uuzaji wa bidhaa ya Kiswahili ambayo mataifa mengine hushawishika kuipenda kutokana na kasi ya ukuaji wa uchumi huo.
uzoefu unaonesha nchi yenye uchumi mkubwa lugha yake hupendwa na mataifa mengi duniani. Hivi sasa tunashuhudia mataifa mengi yanafungua vituo vya kufundishia Kichina kutokana na nchi hizo kuwa na haja ya kufanya biashara na China. Hali haikuwa hivyo miaka 20 iliyopita.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutunukiwa nishani ya juu ya Shaban Robert, nishani iliyopokelewa kwa niaba yake na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Abdallah Ulega kutokana na mchango wake mkubwa katika kukiendeleza Kiswahili tokea alipoingia madarakani mnamo mwaka 2015. Mapema akitoa taarifa ya uamuzi wa Baraza la Kiswahili Tanzania kumtunuku tuzo ya Shaban Robert, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutokana na msimamo wake wa kukiendeleza Kiswahili, mwenyekiti wa bodi ya baraza hilo Dr. Method Samuel alisema vigezo maalum vimewekwa ili kumbaini mtu anayestahiki kupata nishani hiyo. Amesema rakba yake kubwa Dr. John Pombe Magufuli katika utashi wa kisiasa kwenye harakati zake za kukieneza Kiswahili ulikuwa mkubwa ulioambatana na juhudi za taasisi husika zilizozaa matunda ya upatikanaji wa kanuni za uendeshaji wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Katika hafla hiyo ya ufungaji wa maadhimisho ya siku ya Kiswahili, tuzo na vyeti mbalimbali vilitolewa kwa washirika wa lugha ya Kiswahili vikiwemo vyombo vya habari vya radio, TV na magazeti. Wengine ni wanafunzi wa skuli za sekondari, vyuo vikuu, wahadhiri wa vyuo vya elimu ya juu pamoja na taasisi zilizosaidia kufanikisha maadhimisho hayo. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.